Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba na mamayo Mwadila, Imiza, Mlimola, Mwabecha. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunisafirisha salama kutoka Dodoma pamoja na nilioambatana nao na kufika hapa Katome Bukombe tukiwa salama. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kunikaribisha, maana ni ukaribisho lakini pia ni maelekezo. Nilipokuwa Dodoma ukasema ninakuhitaji Bukombe, nilikimbia mara moja ili niweze kuwepo hapa ili hoja za wananchi wanaokupenda sana, wananchi wa jimbo la Bukombe, zinazohusu barabara niweze kuzijibu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ulinileta hapa, uliagiza nije nikague barabara ya Ushirombo Nyihonga kwenda Katoro, na ukaagiza usanifu ufanyike haraka iwezekanavyo. Sasa nimekuja Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu mbele ya wananchi wa Bukombe kukuambia kwamba maelekezo yako tulishasanifu barabara, usanifu umekamilika, na hivi sasa nitakaporudi Dodoma, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa sababu umesema ungependa kuona barabara hii tunaenda kwenye utekelezaji mara moja. Nitakaporudi Dodoma, kwa sababu tumekamilisha usanifu, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wewe mwenyewe kama msaidizi wake, hata tulipolilia hela ya usanifu ulimwomba Mheshimiwa Rais akatupatia. Kwa hiyo usanifu tumekamilisha. Sasa tunaenda kutafuta mkandarasi ili tuanze na kipande cha barabara ya kutoka Ushirombo mpaka eneo la Nyikonga kilomita 22.5, alafu tukimaliza hapo tunaenda kumalizia kipande kinachobaki mpaka kule Katoro. Biteko oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ulituagiza kwamba mji wa Bukombe ungependa uwe maridadi, ufanane na wewe ulivyokuwa mchapakazi, kiongozi maridadi, wananchi wako maridadi. Kwa hiyo ulituagiza kwamba tuwe tunatenga fedha kwa ajili ya kuweka taa. Zoezi hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mbele ya wananchi tukuahidi maelekezo yako ya kuweka taa mji wa Bukombe upendeze, hayo tunaenda kuyatekeleza. Katika wale ambao wamewakilisha hapa, mmesema mambo mengi ambayo yamefanywa katika jimbo la Bukombe, hata kwenye miundombinu ya barabara. Nimemsikia mjomba wangu hapa Mheshimiwa Maganga, mbunge wa jimbo la Mbogwe, barabara hii ambayo pia na mimi nimeipita wakati nakuja. Bahati nzuri barabara hii pamoja na ile ya Ushirombo Nyikonga kwenda Katoro, barabara hii pia iko kwenye mpango wa kujengwa kiwango cha lami kupitia mradi wa Rais. Unaenda barabara hii inaenda mpaka Kashero, alafu na yenyewe inaenda Nyikonga pale inaungana na ile nyingine ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alituagiza, na kama nilivyowaambia tunaenda kutafuta mkandarasi ili kazi iendelee. Kwa mnaona ni namna gani majimbo yote mawili Mbogwe hapa Bukombe kwa barabara hizi zinazoenda kuungana pale Nyikonga, kwa kweli Bukombe itakuwa ni Ulaya. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kama nilivyosema, anataka hata hapa mjini watu wakiingia hapa, hata wakina mama na vijana ambao mnafanya shughuli za ujasiriamali, hata mkitaka kufanya kazi mpaka saa 5 saa 6 usiku, taa ziwe zinawaka kama huko Dubai, kumbe huko Bukombe. Bukombe oye! Naomba nizungumzie pia jitihada nzuri ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ukanda wetu huu wa kanda ya Ziwa. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Daraja la Kigongo Busisi, John Pombe Magufuli Bridge, Mheshimiwa Rais amedhamiria na tunamshukuru kwa fedha, mabilioni ya pesa kila mwezi ambayo anaendelea kuyatoa Sasa hivi daraja lile limefika 89% na tunaelekea kulikamilisha kufika Disemba. Wananchi wa mkoa wa Geita hapa na kwetu kule Kagera na kanda ya Ziwa, daraja hili litaleta mageuzi makubwa sana ya kiuchumi. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye bajeti ambayo tumepitishiwa na Bunge kwa ajili ya mwaka wa fedha 2024 2025 ambayo tutaanza kuitekeleza mwezi ujao Julai, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametambua pale Mwanza Nyegezi kuja Usagara kwenda kwenye daraja la Kigongo Busisi kuna foleni kubwa sana ya magari. Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo, tumeweka bajeti ya kujenga njia nne kuanzia Mwanza mjini, Nyegezi, Usagara kwenda Busisi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kukamilika kwa daraja la JPM Magufuli la Kigongo Busisi bila kuwa na barabara inayounganisha kupeleka Mwanza mjini, lakini ambayo inaondoa kero ya foleni, daraja lisingekuwa na tija sana. Lakini kwa maono yake alituelekeza Wizara ya Ujenzi, tumetenga bajeti. Kwa hiyo mwaka wa fedha wa 24/25 tutaanza kujenga barabara ile kwa njia nne kuunganisha na daraja. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ipo barabara ya kutoka Kahama kwenda Bulyanhulu Bukoli, na barabara hiyo inaenda mpaka Geita mjini. Sasa hivi tumeshapata mkandarasi wa kujenga kiwango cha lami kuanzia Kahama mpaka Bukoli, lakini tuko katika hatua ya kupata mkandarasi wa kumalizia kipande cha barabara ya Bukoli kwenda Geita. Hayo ni maono na kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.